Alipotaja mtukufu Subhana mauqifa almustahziina, msimamo na nafasi ya wale makafiri wenye kuifanyia istihzai da'wa ya Mtume. Mauqifa almustahziina min da'wati rasul, kutokana na da'wa ya Bwana Mtume. Dhakara huna, anataja hapa Subhana tarafan min inadihim, sehemu miongoni mwa sehemu za inadi zao mushirikina, wastihzaihim, na kejeli zao washirikina, bisualihim rasul, kwa tendo lao la kumuuliza Bwana Mtume an wakti qiyami saa, kama wewe ni mtume wa kweli basi twambie kiyama kitasimama lini. Thumma dhakara alhujaja, baada ya hapo Allah akazitaja hoja mbalimbali, walbarahin, akazitaja na dalili mbalimbali, ala butulani aqidati lmushrikina, zinazoelezea ubatilifu wa aqida ya washirikina na makafiri, fi ibadati al-awthani wal asnam, katika kuabudu kwao masanamu. Wa khatama surata al-karima, na akaihitimisha sura hii tukufu bibayani adhamati sha'ani al-Qur'an, kwa kubainisha utukufu wa Qur'ani, wa ujubi listimai, na uwajibu wa watu kukusudia kuisikiliza Qur'ani inaposomwa, walinsati, na kunyamaza, inda tilawatihi, wakati Qur'ani inaposomwa. Imepokelewa katika sababu nuzuli ya aya, Allah mtukufu Subhana aliiteremsha aya hii kwa sababu ya suala lililoulizwa na washirikina. Ruya, pamepokelewa, annal mushrikina qalu linnabii, washirikina walisema kumwambia Bwana Mtume. Walisema nini? In kunta nabiyan, kama wewe Muhammadi ni mtume wa kweli, fa akhbirna ani saati, tueleze kwa uhakika lini kitakuwa kiyama. Fa akhbirna ani saati mata taqum. Fa anzala Allah, ndipo mtukufu Allah akateremsha aya hii, kauli yake mtukufu Subhana, yasalunaka, Muhammadi, wanakuuliza. Waulizaji ni makafiri, waulizaji ni mashirikina. Yasalunaka, wanakuuliza ani saati, kuhusu kiyama. Ayana mursaha, lini kiyama kitatia nanga. Hapo kiyama kimefananishwa na kushabihishwa kama ni meli au jahazi linalokuja. Kwa hivyo wanauliza, jahazi hili bandarini litatia nanga lini? Wanamuuliza Bwana Mtume istihzaan, kwa njia ya kejeli, kwa njia ya kumjejea. Ndiyo Mwenyezi Mungu analeta maelezo kwa kusema, qul, waambie Muhammadi wenye masuala kama hayo, innama, hakika si vingine, ukweli ulivyo, ilmuha, ilmu ya ujio wa kiyama, lini kitafika kiyama, inda rabbi, ilmu hiyo iko mbele za Mola wangu peke yake. Wajibu Muhammadi kuhusiana na kiyama, innama, hakika si vingine, ilmuha, Ilmu ya ujio wa kiyama, inda rabbi, uko mbele za Bwana wangu Allah mtukufu. La yujalliha liwaktiha, hakuna yoyote anayefahamu wakati wa kuja kiyama illa hu, isipokuwa yeye Allah mtukufu peke yake. Ni yeye tu anayejua kiyama kitakuja lini. Hata alipokuja Jibril akajifananisha na mwanadamu mbele za Bwana Mtume, alikuja na masuala matatu kama hivyo. Suala la kwanza lilikuwa iman, ya Muhammad, mal Islam. Suala la kwanza lilikuwa Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallama akalijibu suala hilo kwa ufasaha. Baadaye akauliza tena baada ya kuthibitisha majawabu ya Bwana Mtume kwa kusema sadaqta, akamuuliza wamal iman, imani je ya Rasulallah? Mtume akaieleza antuumina billahi mpaka mwisho wake. Alafu akamuuliza wamal ihsan, nini ihsani Muhammadi? Mtume akajibu antaabuda Allaha kaannaka tarahu. Ihsani ni wewe mwanadamu kufikia kiwango cha kumwabudu na kutekeleza amri za Mola wako kama kwamba Mola wako wenyewe unamuona mbele yako, na kwa maana hiyo utatekeleza ile amali kwa ufanisi. Kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Haya yalikuwa masala matatu. Suala la nne ndipo alipoulizwa Bwana Mtume, wa matasaa, ebu nieleze kuhusu kiyama, lini kitakuja? Mtume suala hili akasema mal mas'ulu, hakuwa aliyeulizwa suala bialama, kwamba anakijua zaidi kiyama minasail, kuliko aliyeuliza. Kwa majibu ya hadithi hii, Bwana Mtume alikuwa anafahamu kiyama lini, lakini hakupewa amri ya kuwaeleza watu kiyama kitakuja lini. Hakupewa amri ya kuwaeleza watu kiyama kitakuja lini. Tunalifahamu hilo mahala gani? Mal mas'ulu, hakuwa aliyeulizwa bialama, anajua zaidi minasail. Maana yake aliyeulizwa anajua, lakini anayejua zaidi muulizaji. Kwa hivyo inavyofahamika kwa maelezo hayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alijua kiyama lini, lakini hakuamrishwa kuufikisha ujumbe huo kwa hao ambao wametakiwa kujiandaa na hicho kiyama. Mwenyezi Mungu Subhana ametoa sababu nyingi kwa nini kiyama hakukibainisha. Katika surati Taha, Nabii Allahi Musa alipofika katika Jabali Tur, aliambiwa na Mola wake, inni ana rabbuka, niliyekuita ni Mola wako na wala sio moto uliouona, ni nuru. Inni ana rabbuka, mimi ni Mola wako. Fakhla'na alaika, vua viatu vyako Musa. Innaka bilwadi lmuqaddasi tuwa, sababu ya kutakiwa uvue viatu uko katika jangwa takatifu la Tuwa. Anaambiwa hivyo. Akaendelea kusema Allah, innani ana Allahu la ilaha illa ana, kwa hakika mimi ni Allah, la maabuda bihaqin fil wujudi illa ana. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala, faabuduni, Basi niabudieni au niabudie. Wa aqimi salata lidhikri, nasimamisha ibada ya swala uweze kuzungumza na mimi, uweze kupata kheri na neema ya kuzungumza na mimi. Wa aqimis salata lidhikri inna saata atiyatun, kiyama kinakuja. Akadu ukhfiha, nataka nikifiche kiyama kisijulikane kitafika lini. Litujiza kullu nafsin bima tasaa, na kusudia ili ipatwe kulipwa kila nafsi kwa yale iliyoyafanya. Fala yasuddannaka anha, asije akakufanya usiamini kuhusu kiyama. Man la yu'minu biha, mtu ambaye hakiamini kiyama. Wattabaa hawahu, na akafuata matamanio yake. Mtu asiyoamini kiyama na kufuata matamanio yake, fatarda, huyo mtu anakuwa ameangamia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapoulizwa suala hili kupitia mtume wake, mtume wake anaulizwa yasalunaka anis saa, ay yasalunaka ya Muhammad anil qiyama ayyana mursaha, lini qiyama kitafika, ay mata wuquiha wa huduthiha, qiyama kitatuka lini, qiyama kitapatikana lini. Wasumiyatul qiyamatu, na kimeitwa qiyama saa kwa jina la saa, lisurati ma fiha, kwa uwepesi waliomo ndani ya kiyama, minal hisabi, kutokana na hisabu na kulipwa watu. Kakaulihi, kama kauli ya Mwenyezi Mungu katika Suratu Nahli, Mwenyezi Mungu anasema wama amru saati, halikuwa jambo zima la kiyama, illa kalamhil basari, isipokuwa kutokea kwake ni kama kule kupwesa kwa jicho, mara kiyama kimeshafika. Au huwa aqrabu, au kiyama kiko karibu zaidi kutokea kwake, hata ule mpweso wa jicho unachelewa. Tayib, qul, sema Muhammad, innama, hakika si vingine, ilmuha, ilmu ya kujua kiyama kitakuja lini, inda rabbi, mbele za Mola wangu. Ay qul lahum ya Muhammad, la ya'lamu alwaqta, hajui wakti alladhi ambao yahsulu qiyamu alqiyama, utapatikana kusimama kiyama, fihi, katika wakati huo, illa Allahu subhana, isipokuwa anayejua hilo ni Allah. Thumma akada dhalika biqaulihi, kisha Mungu akatilia mkazo zaidi kwa kusema la yujalliha liwaktiha illa hu, kwa hakika hakuna anayejua wakati wa kiyama isipokuwa yeye Allah subhana. Ay la yakshifu amraha wala yudhhiruha linnasi illa rabbu subhana, mwenye uwezo huo peke yake ni Allah mtukufu. Bidhati, kwa dhati yake, fahuwa alalimu biwaktiha, yeye ndo anayejua kiyama kitakuja lini. Thaqulat fi samawati wal ardi, suala la kiyama limekuwa zito kufahamika na wakazi wa mbinguni na wakazi wa ardhini. Thakulati, limekuwa zito suala la kiyama kufahamikwa na wakazi wa mbinguni na wakazi wa ardhini. Ay adhumat ala ahli samawati wal ardi, Kwa wakazi wa mbinguni na ardhini. Hilo ni jambo kubwa, hawalijui. Tafsiri nyingine inasema limekuwa kubwa jambo hili kwa wakazi wa mbinguni na ardhini, haithu yushfiquna minha, watu wanaliogopa suala la kiyama, wayakhafuna shadaidaha, wanaogopa shida za kiyama, wa ahwalaha, na yale mazito yatakayotokea siku ya kiyama. Kwa hivyo sio jambo jepesi kwamba kila mtu anataka ajue kama jambo la picnic na birthday. Kiyama ni jambo ni zito. Yasalunaka, wanakuuliza, kaannaka, kama kwamba wewe Muhammad, hafiyun anha, umekuwa ukiliuliza na kulifuatilia sana jambo la kiyama mpaka ukawa umelifahamu kiasi hicho. Ay yasalunaka ya Muhammad an waqtiha, kaannaka, kama kwamba wewe kathiru suali anha, umekuwa ukiliulizia sana hilo, shadidu talabi limaarifatiha, kama kwamba wewe umekuwa mwingi wa kutaka kujua kiyama. Kwa hivyo wanakuuliza kama kwamba wewe ushapata hizo taarifa. Katika surati Fussilat Mwenyezi Mungu anasema ilaihi yuraddu, ni kwa Mwenyezi Mungu peke yake ndiko kunakorejeshwa ilmu saati, ilmu ya kujua kiyama kitakuja lini, kiyama kitakuwa wakati gani, nani kitakayemdiriki kiyama. Ilaihi yuraddu, ni kwa Mwenyezi Mungu peke yake ndiko kunakorejeshwa ilmu saa. Jambo hili ni Mwenyezi Mungu peke yake. Jambo la pili linalorejeshwa kwa Mwenyezi Mungu peke yake, wama takhruju min thamarati min akmamiha, na kile kinachotoka katika matunda kutoka katika yale makopo yake, labda mnazi, labda chochote. Mchungwa huu mwaka huu tazama machungwa mangapi, mnazi huu katika hili kopo hili karara moja yatatoka madafu mangapi, yatakayokomaa ni mangapi? Na hilo nalo linarejeshwa kwa Allah peke yake, hakuna mwingine anayejua katika hilo. Lakini jambo jengine, wama tahmilu min untha, mimba ambayo inabebwa na mwanamke, hakuna yoyote anayejua mimba hiyo kwanza ataibeba lini, akisha kuibeba ni mtoto gani, hakuna anayejua isipokuwa Allah. Mungu ndiyo anayejua mwanamke fulani atabeba mimba siku fulani, na hiyo mimba itakuwa ni mtoto wa mapacha, na watakuwa mwanamke na mwanamme. Daktari anapokuja kufanya vipimo baadaye, anakuwa yule mtoto kashakamilika. Kwa hivyo anakuja kukieleza kitu ambacho kimekamilika. Tunachokisoma sisi ni yule mtoto ndiyo kwanza tone la manii limeingia. Hakuna daktari aliyeweza kujua kwamba mtoto huyu kaingia siku fulani, wakati fulani, na huyu mtoto ni wa kiume au wa kike. Hiyo nayo inarejeshwa kwa Allah peke yake. Wama tahamilu min untha, lakini vile vile anasema wala tadhau illa biilmihi, na wala mwanamke hazai isipokuwa ni kwa ilmu ya Allah. Hakuna anayejua kiuhakika kwamba mwanamke huyu atazaa siku fulani na atazaa kwa njia gani, hakuna anayejua hilo. Kwa hivyo mambo haya yanarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Suratu Nazi'a, yasalunaka ani saati ayyana mursaha fima anta min dhikraha, Wapi na wapi wewe Muhammad uweze kuelezea kiyama kitakuja siku fulani, kitawawahi watu fulani? Hilo huna ilmu nalo. Ila rabbika muntahaha, suala hili ilmu yake iko kwa Allah subhana peke yake. Innama anta mundhiru man yakhshaha, kazi yako wewe ni kumkhofisha yule anayeogopa ujio wa kiyama, huna kazi nyingine. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, thakulati fi samawati wal ardi, kiyama ni jambo zito sana. Wakazi wa mbinguni wanaogopa kuhusu kiyama, wakazi wa ardhini wanaogopa kuhusu kiyama, wote wanaogopa. Yasalunaka, wanakuuliza Muhammadi, kaannaka hafiyun anha, kama kwamba wewe mwenyewe umekuwa muulizaji sana, mushaddidi wa kuuliza kuhusiana na kiyama kitakuja lini, lakini hiyo sifa hunayo. Innama ilmuha inda Allahi, qul, sema, innama ilmuha inda Allahi, ilmu ya kiyama iko mbele za Allah. Ay la ya'lamu waqtaha illa Allah, hakuna anayejua wakati wa kiyama isipokuwa Allah peke yake ndiyo anayejua wakati wa kiyama. Illa Allah, liannaha, kwa sababu kiyama minal umuri lghaibiya, ni katika mambo ya siri za Allah, ni katika mambo aliyojifadhilisha Mwenyezi Mungu kuyajua. Minal umuri lghaibiya allati, mambo ambayo istaathara biha allamul ghuyub, amejifadhilisha kuyajua mambo hayo Allah mtukufu anayejua mambo yaliyofichikana, ni yeye peke yake ndiyo anayejua. Walakinna akthara nnasi, lakini watu wengi la yaalamuna, hawajui madhumuni ya kiyama kufichwa. Watu wengi wanajua hivyo tu, kiyama hakijulikani siku gani kitakuja, lakini kwa nini kimefichwa kiyama? Watu wengi la yaalamuna sababa alladhi, hawaijui sababu ambayo liajilihi, kwa sababu ya sababu hiyo, ukhfiyati qiyama, ndiyo kikafichwa. Qala al-Imamu al-Fakhru, amesema mwana wazuoni Fakhru Razi, amesema Fakhru Razi katika aya hii, walhikmatu fi ikhfai saati, hikma katika kuficha kiyama, anil ibadi, ili watu wasikijue, annahum, ni kwamba hao watu, idha lam yaalamu, itakapokuwa hawakuwa na uhakika, hawajui, mata takunu, lini kiyama kitakuwa, ikiwa hawajui, kanu ala hadharin minha, watakuwa wanaishi na hofu na tahadhari. Kinaweza kikaja jioni, inawezekana leo tusiamke, inawezekana kesho kutwa tusifike. Kanu ala hadharin, watu wataishi kwa hadhari kubwa, minha, kutokana na kiyama. Fayakunu dhalika, ile hadhari watakayokuwa nayo, adaa, itawaita watu ila taati, itawaita katika taa, wa asjar anil maasiya, na kule kutokujua kiyama kinakuja lini, jambo hilo litakuwa likiwakemea ili watu waepukane na maasi. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, akadu ukhfiha, nataka kiyama nikifiche, sitaki watu wajue.
Litujiza kullu nafsin bima tasaa, ili kila mtu aje kulipwa kwa lile alilolifanya katika uhai wake. Fala yasuddannaka anha, asije akakuzuia kukiamini kiyama yule asiyokiamini kiyama, asikuzuie huyo. Man la yu'minu biha wattabaa hawahu, akafuata matamanio yake, huyu asikuzuie, kiyama kinakuja. Anasema subhanahu wa ta'ala katika Suratu Shura, yastaajilu biha, wanaokiharakia kiyama na kukiulizia ulizia kitakuja lini. Alladhina la yu'minuna biha, ni wale watu ambao hawaamini hasa, lakini wanauliza kwa njia ya istihzai na kejeli. Walladhina amanu, ama wale walioamini ambao ni sisi, mushfiquna minha, wanakiogopa kiyama. Kikifika kiyama kitanikuta katika hali gani? Kikifika kiyama nitakuwa katika radhi za Allah au nitakuwa katika sakhatihi? Kikija kiyama nitakuwa min ashabi aljanna au mimi nitakuwa min ashabi nar? Wao wanaogopa. Alladhina amanu mushfiquna minha wayalamuna, na wao wana ilmu ya imani ya yaqini, annaha alhaqu, kwamba kiyama siyo suala lililopaswa kutiwa shaka, ni suala la haki. Kila mmoja ajiandae kwa ajili ya safari ya kiyama. Na Imam Fakhru Razi ametuambia kwamba Mungu amekificha kiyama kwa madhumuni gani? Ili watu wawe na hofu, kila mmoja awe kila wakati yuko katika maandalizi, pengine kiyama kitakuja kesho. Na tunapozungumza kiyama, tunakizungumza kiyama kile cha mwanzo wake kutoka jua upande wa magharibi kwenda upande wa mashariki. Tunakizungumza kiyama kile atakachokuja mnyama na kuwasemeza watu. Tunakizungumza kiyama kile atakachokuja Yaajuja wa yule Masihi Dajjal. Kiyama hicho ndicho tunachokizungumza, lakini kila mmoja wetu ana kiyama chake. Kiyama cha kila mmoja wetu ni ile siku ya kutoka roho. Siku ya kutoka roho kwake, hata kiyama chenyewe kile cha Masihi Dajjal, kile kiyama cha kutoka jua magharibi kwenda mashariki hakijafika kwa yeye, kiyama kitakuwa kimeshafika, kwa sababu hawezi kufanya tena ibada kama itakavyokuwa siku ya kiyama. Likishatoka jua kutoka magharibi, hakuna swala itakayozingatiwa, hakuna istighfari itakayopokelewa, hakuna tahlili itayokuwa na maana, hakuna tahamidi itakayokuwa na nafasi, hakuna swala ya mtume inayozingatiwa, kwa sababu jua likitoka huko inakuwa tena mlango wa toba umeshafungwa. Tumefahamiana? Kwa hivyo tukizungumza kiyama kielewe katika maana mbili. Kuna kile kiyama tulichokisema watatangulia akina Masihu Dajjal, lakini kuna kiyama hichi cha kila mmoja kuondoka yeye katika dunia. Utakapoondoka duniani wewe, kiyama chako kishafika, unachongoja ni kuhisabiwa. Ndiyo maana ukae ala hadhari juu ya kuiangalia dunia, lini nitaondoka na nitaondokaje. Tunakwenda pamoja sahihi. Walakin akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. Anasema kwa nini kimefichwa kiyama? Hawajui, lakini kilichokusudiwa wawe na hadhar. Fayakunu dhalika ad'a ila ta'ati wa azjar anil ma'siyati. Qul, sema Muhammadi, uambie, Msishangae kuwa mimi sikijui kiyama. La amliku li nafsi, mimi mwenyewe si miliki nafsi yangu, naf'an, jambo la kuinufaisha, wala dharra, wala sina uwezo nafsi yangu kuiondoshea madhara, illa ma shaa Allah, isipokuwa kwa lile alilolitaka Allah subhana, hilo ninafanikisha. Lakini mimi kama mimi sina uwezo wa kujiletea manufaa, wala mimi kama mimi siwezi kujiondoshea madhara. Kwa hivyo mimi kama ilivyokuja basharu mithlukum, mimi ni mwanadamu kama nyinyi, isipokuwa yuha ilayya, nilichowazidi mimi ninafunuliwa wahai. Tumefahamiana eh? La amliku li nafsi naf'an wala dharra illa ma shaa Allah, ay la amliku, similiki, an ajliba ila nafsi khaira, siwezi kujivutia nafsi yangu kheri, wala adfaa anha sharra, wala siwezi kujiondoshea nafsi yangu shari, illa bimashiatihi taala, isipokuwa mpaka Mwenyezi Mungu atake. Fakaifa amliku ilma saa, ikiwa hilo siliwezi, nafikia vipi kumiliki kujua kiyama kitakuja lini? Nafikaje huko? Walau kuntu a'lamu lghaiba, anasema Nabii Muhammad, na Allah anatunukulia, walau kuntu, lau ningelikuwa, a'lamu lghaiba, nayajua mambo ya ghaibu, ningelikuwa nayajua mambo ya mbali, kiyama kitakuja lini, nishakuwa wa peponi, niko wa motoni. Anasema ningelijua hivyo, lastakthartu minal khairi, ningelijiwezesha kufanya kheri zaidi. Ai lau kuntu aarifu umura alghaibi la hasaltu kathiran min manafii dunya, ningelijipatisha manufaa mengi katika manufaa ya dunia, wa khairatiha, na kheri za dunia, wa dafaatu anni afatiha wa madhariha, ningelijiepushia maafa ya dunia na madhara yake, lakini hayo hayako katika mamlaka yangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kunipa kheri zake ikiwa ni mtihani, na anaweza akanipa shari zake ikiwa ni mtihani. Mimi sina uwezo wa chochote.